Hiyo hela ni ya kwako, kaa nayo. Mimi natafuta ya kwangu. Si nyewe wanaume mnapata kwa tabu, si ndio? Hizo hela zako za
Hebu nipishe.
Oh, my sister. Habari.
nzuri.
Skola huyo.
Ndo mimi.
Samani dada yangu. Unajua kama kawaida yangu. Wewe mwenyewe ulikuwa unajua jinsi gani ambavyo nilikuwa nakuunga kipindi nilikuwa mzima. Kulingana na madeni ambayo nilionayo, naomba nikopeshe siku ya leo kwa mara ya mwisho tu. Na nikishapona dadangu, wallahi tena. Unanijua mimi jinsi ambavyo nilikuwa sikuzungushi. Mimi nitakuclear yote.
Hivi unajua baba, nimekuvumilia nimeshindwa sasa. Yaani umeweka ule uteja ambao ulikuwa nao ulivyokuwa mzima, ndio sasa hivi uje kula bure, alafu natumia neno nikopeshe. Sasa utapona lini unipe hela zangu kama kila siku unakuja kukopa? Sasa nisikilize. Leo mkopo hayupo, kasafiri. Sijui unanielewa? Alafu mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Labda ukipona ukirudi kazini.
Dadangu, samani sana Skola.
Kaka, tusipigizane kelele basi.
Usinizalilishe mwenzio. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Siku ya leo ya mwisho tu, haki ya Mungu tena.
Sasa mimi nakuzalilisha ndo nilokupa ugonjwa, ndo nikupe hiyo ajali? Mpaka mimi ndo niwe kuzalilisha. Kwa mimi unanivisha ubaya wako, si ndio? Au ugonjwa wako uliambiwa Skola ndo akuja kutibu?
Pole pole dada yangu.
Wewe ni komi. Hapa leo chakula hupati. Hamna kabisa, chakula chako leo hakipo. Labda kama una hela za madeni yetu uliokopa.
Basi Skola, samani. Basi
Toka kama una hela, tusizoeane. Alafu nisikilize. Hapa sio sehemu ya kuomba msaada. Kama unataka msaada, kuna sehemu za watoto yatima zipo, zipo za vilema, kuna hospitalini kule watu wanaenda kutoa misaada huko, na mimi nikitaka sawabu kwa Mwenyezi Mungu nitaenda kutoa huko, sawa? Ila sio hapa kazini kwangu, usinitie nuksi. Unanielewa? Toka.
Dada, kwani kuna nini hapa?
Hayakuhusu wewe, ulikuwa unakula chakula, kama umemaliza kula muondoke na demu wako.
Ni sawa, lakini kaka, kwani una shida gani?
samani kaka, mimi sikujui na haunijui. Yaani hapa ni kama vile mgahawa wangu ambao kila siku nakuwa nakuja yani.
Wewe subiri, tengua kauli yako, sio mgahawa wako. Niache. Sio mgahawani kwako, ni mgahawani kwangu.
Basi sawa, subiri aongee kwanza.
Simuona kaka. Yaani ni mtu ambaye nina mazoea ya kuja hapa. Na nilikuwa nakuja kila siku nalipa vizuri kipindi nilikuwa sijapata ajali, lakini kwa muda huu si unajua tena sisi wanaume wa mjini kuna muda tunakosa, kuna muda ndio hivyo tunapata kidogo. Umeona? Nilikuwa nakopa hapa lakini sasa imeshindikana. Na nimemwelewa vizuri sana. Sio mzazi wangu, sio dada yangu, na sio kwamba jukumu lake kunisaidia mimi. Hapana. Kwa hiyo nashukuru tu kulingana na jinsi ambavyo amenijibu. Basi acha niondoke kaka, usiwaze.
Pole kwanza. Alafu dada, hebu sikilize kwanza. Watu kama hawa, naona kaumia, hajiwezi. Hata vitabu vya dini vinasema tusaidiane. Sasa kwa nini unashindwa kumsaidia? Tena amesema anakopa, sio anaomba.
Kaka, hata wewe ni mteja kama wateja wengine, sawa? Nimekwambia kama umemaliza kula ushanipa hela yangu. Tembea, usinielekeze maisha jinsi ya kuishi, sawa eh?
Kwani chakula shilingi ngapi?
2000.
2000.
Kakangu, hii hapa nishapata, kuna msalimia mtume kanipatia.
Usijali, wewe ukaa nayo. Sikiliza.
Yaani nimekusikiliza mwanzo mwisho. Kwa hiyo ikuta yenu baba huruma sana, si ndio eh? Wewe ungekupa wewe una huruma na hela unazo, usingeleta mimi kibanda umiza kuja kula bwawa Bukijelo hapa, sawa eh? Ungenipeleka huko Serena Hotel.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Nisikilize kwa makini. Hujakuja kusaidia omba omba hapa. Mahitaji ya kunihudumia tu yanakushinda. Leo ukajifanya mwema kwa watu.
Wewe. Funga mdomo wako. Kama nitakuua sasa hivi, sasa umenielewa? Umenielewa?
Kaka,
Nitakuumiza. Uwe na adabu.
samani.
Siku zote ukiona wanaongea wanaume, uwe kimya kwa sababu huijui tabu tunazopata sio wanaume. Unaongea ongea kama una akili nzuri. Una akili nzuri wewe. Nitakuzingua makofi sasa hivi. Alafu sikiliza. Mpe huyu chakula. Shika hiyo.
Kwa hiyo mimi unanipokea kwa sababu ya huyo omba omba mlemavu, si ndio?
Nisikilize kaka, naona kama mmenipandisha maluani yangu.
Wewe ngoja nichukue vitu vyangu.
Tulia. Nisikilize. Hiyo hela ni ya kwako, kaa nayo. Mimi natafuta ya kwangu. Si nyewe wanaume mnapata kwa tabu, si ndio? Hizo hela zako za mbebe muondoke.
Hebu nipishe.
Mimi sitaki kuwaona na mimi hapa kwangu.
Pole, pole. Pole kakaangu.
Nendeni. Nendeni.
Pole. Sawa. Wazoea hao ni wanawake tu siku zote. Pole, pole. Wewe. Nitakurudia. Nitakurudia, nitakurudia tena.
Kaka
Nakwambia nitakurudia.
ananitishia kwenye ofisi yangu. Nisikilize wewe kilema wa kichwa na miguu. Nisikilize. Unakwenda kununua chakula kesho ukakope huko kwa hapa kwangu usirudi. Mwanzo na mwisho. Uwa mguu wa kutoka usirudi. Nenda.
Sikiliza.
Kaka nenda ofisini kwangu, sitaki fujo, nitawaitia wezi.
Sawa, tunaondoka. Lakini
Hakuna lakini jamani, nendeni msinitie nuksi sasa hivi.
wewe akili hauna. Shape lenyewe huna, sura lenyewe huna, kila kitu huna, alafu unanyanyasa wanaume. Na akili nzuri wewe. Twende mwanangu. Twende, mimi nitakusaidia, nitajua namna gani nitakusaidia. Twende nyumbani. Twende nyumbani kwangu.
Nendeni.